Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Abu Asya, leo hatuko hapa kwa ajili ya darsa au kama zile darsa zetu tunazozifanya katika chaneli yetu hii ya leo. Leo nikiwa na ndugu yangu hapa Abu Omar, ni ndugu yangu ambaye kwamba tulijuana naye muda mrefu tangu tuko pamoja katika chuo ambacho kwamba tulisoma pamoja. Leo hii kidogo amenitafuta kwa sababu ya hali ambazo kwamba haziwezi kuepukika, na kama tujuavyo ya kwamba hapa ulimwenguni hakuna mkamilifu isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na binadamu lazima awe ni mwenye kupata matatizo. Hivyo basi, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kama nilivyowatambulisha kwa ndugu yangu hapa Abu Omar, tuliwasiliana naye akajaribu kunieleza kidogo matatizo yake, upande wa ahli yake kidogo hali yake si nzuri. Yeye atafafanua zaidi na ataeleza zaidi. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza, nitampisha yeye mwenyewe awe ni mwenye kujieleza au azungumze kwa niaba ya ahli yake, atueleze hali ya ahli yake ilivyo, kisha tutakuwa ni wenye kuendelea.
Bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotangulia ndugu yangu, sahibi yangu, napenda pia kujitambulisha kwa upande tena wa pili. Mimi ni Abu Umar Muhammad Umar Makame, ni mmoja kati ya maduat, ingawa bado tungali wachanga katika nyanja hiyo, na pia vile vile ni mwanafunzi katika chuo cha Kiislamu Islamic University of Kenya upande wa Sharia. Sikupendelea sana kujiweka wazi kwa kiasi hichi, lakini ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya hali kazi yake na mambo yake. Na kikubwa zaidi kilichonileta kwa rafiki yangu, sahibi yangu, ndugu yangu ni hali ya afya ya ahli yangu. Takriban ni miezi 6 mgonjwa kitandani, kimbia hospitali huku na kule, lakini mwisho wa safari yangu imegunduliwa kwamba ahli yangu yuko na uvimbe katika sehemu yake ya kizazi. Ingawa inaanza sasa, lakini bado inamsumbua kiasi ambacho hawezi hata kujikimu kikazi zake za kawaida za nyumbani, ameshindwa. Ndio maana nimejitokeza kwa ndugu zangu wahisani, kwa wale ambao wanaweza kutusaidia katika jambo hili ya matibabu ya ahli yangu. Si pesa nyingi kwa hakika, ni kidogo sana, lakini kwa sababu ya dhurufu tulizo nazo tumeshindwa kujikamua, na ndio maana tunatafuta msaada hapa na pale ili tuweze kusaidika. Ni kiasi cha takriban pesa ya Kenya shilingi 12,000 ndio ambayo leo inatutatiza mpaka tunakuja mbele zenu watukufu wa Islamu ili kuwataka msaada. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kutusaidia katika hili, basi twamuomba biidhnillah atusaidie, na Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka malipo yake atayapata muhisani ambaye ataweza kutusaidia. Kwa hiyo napenda kunijulishe hilo na nirudishe mazungumzo haya kwa ndugu yangu, zaidi atazungumza inshallah. Shukran, barakallahu fik.
Naam, mpendwa mtazamaji, nafikiri Tumeyasikia ya kusikia na ametueleza hali ambayo kwamba yuko nayo hali yake, ahli yake. Ndugu mpenda kheri, leo ni yeye, kesho ni mimi au wewe unayenitizama. Kwa hivyo mpenda kheri, 12,000 kwa wengine wataona ni kichache, lakini kwa baadhi ya watu kwa wao ni pesa nyingi. Kwa hivyo ndugu zanguni watazamaji, tujaribuni sana tumchangie dada yetu awe ni mwenye kupata matibabu. Na vile vile hapa mkononi kwangu niko na makaratasi ambayo kwamba yanaonesha kuwa au yanaonesha result za mgonjwa kama huyu, ambao kwamba hospitali yenyewe ni Coast General kama sijakosea. Na inshallah karatasi kama hizi tutawabandikia hapo kwenye screen ili mupate kuziona karatasi kama hizi. Ndugu mpenda kheri, tumalizia na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema fi maana alhadith, man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama wa man yassara ala mu'sir yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yule atakayemwondoshea mwenzake shida za hapa duniani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumwondoshea shida siku ya Kiyama. Sote twafahamu shida ambazo kwamba zitakazopatikana siku ya Kiyama, kutokamana na adhabu, kutokamana na mateso ya wale mausat. Allah atuepushe nao. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, utakapomuondoshea mwenzako shida za hapa duniani, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea shida siku ya Kiyama. Na pia akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakapomfanyia wepesi kwa jambo zito ambalo kwamba mja yuko nalo au Muislamu yuko nalo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atayafanya mepesi mambo yako hapa duniani na kesho akhera. Ndugu mpenda kheri, hii ni fursa ambayo kwamba imekufikia shilingi 12,000. Yule akitoa 500, yule atoe 200, kidogo kidogo mpaka zitafika. Na lau pengine kwaweza kutokea mdhamini akasema mimi nitasimamia hiyo 12,000, wallahi tutakuwa ni wenye kukushukuru sana. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, Allah Allah na kheri kama hii, na namba ambayo kwamba mtakayoitumia kwa M-Pesa inshallah tutawaekea hapo kwa screen, ili kwa yule ambaye kwamba yataka kutabaruk awe ni mwenye kutabaruk kwa jambo kama hili. Mpaka hapa twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe shifa dada yetu, na wote ambao kwamba wako mavitandani Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa, na waliokwenda mbele ya haki Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu, na sisi ambao kwamba tuliobaki Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnul khatim. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.